Wapendwa familia ya Mungu, katika parokia hii ya Segerea, heri ya sikukuu. Mna kila haki ya kutakiwa heri ya sikukuu kutokana na mlolongo wa mambo mnayoadhimisha. Kwanza kabisa, leo ni sikukuu au sherehe yenu mnapoadhimisha sherehe ya Pentekoste, kwani parokia hii imeaminishwa kwa usimamizi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo narudia tena kuwatakia heri ya sikukuu. Sambamba na hilo adhimisho la msimamizi wa parokia hii, leo pia mnamshukuru Mungu kwa kutimiza robo karne ya uwepo wenu kama parokia. Mmekuwa katika mtiririko wa kuadhimisha jubilei ya miaka 25, mkiwa mmeanza maadhimisho hayo au safari hiyo mwezi Julai mwaka jana, na leo ni kilele. Hongereni tena. Miaka 25 ni safari ndefu, na ni safari ambayo imeshuhudia mambo makuu ambayo Mungu amewatendea na kuwajalia. Naamini kwamba mlipopewa hadhi ya kuwa parokia mwaka wa 99, zilikuweko parokia chache sana hapa Dar es Salaam. Inawezekana kwamba ninyi mkawa mlikuwa parokia 30 30 huko. Leo jimbo hili kuu la Dar es Salaam linajivunia kuwa na parokia 162. Kwa hiyo ninyi ni wakongwe na mmeonyesha ukomavu mwingi. Basi endeleeni kukomaa, endeleeni kuimarika katika imani, katika ushuhuda, katika maadili, katika utume. Parokia hii iwe kielelezo kwa parokia nyingine, na pia parokia hii iwe ni mfano wa kuigwa. Jambo la tatu, leo mnaadhimisha masakramenti. Wako watakaopokea sakramenti ya Ekaristi mara ya kwanza, na wako wale vijana wetu watatu watakaoingizwa kwenye sakramenti ya daraja. Hawa tayari wameshazingatia wito kwa kusikiliza sauti ya Mungu na kumfuata Kristo, wakizingatia mashauri ya Injili. Tunawaombea kusudi daraja takatifu la ushemasi watakalolipokea waliishi, wawe watumishi mahiri na makini wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunawaombea safari yao ya kuelekea kwenye daraja la upadre iendelee kwenda vizuri na wafikie upeo wanaoutamani. Ndugu zangu, pamoja na hayo, nirudi tena kwenye wazo la awali kwamba leo ni sherehe ya Pentekoste. Tunapoadhimisha Pentekoste ni kama vile Tunafikia kilele cha maadhimisho ya kipindi cha Pasaka. Wakati tulipoadhimisha Pasaka, tulimshangilia Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, tukimtukuza kama mshindi na mtukufu. Kabla ya kuteswa kwake, Yesu aliwaahidia wafuasi wake kwamba atawapelekea mfariji, atawapelekea Roho Mtakatifu, atawapelekea nguvu ambayo itawakamilisha katika neema ya ufuasi na katika utume unaowapasa. Swala la kuteswa, kufa na kufufuka kwa Kristo halikuwa ni swala la mazoea. Ni swala la kipekee kabisa ambalo liliwagutusha, liliwatikisa wafuasi. Na ndio maana katika masomo ya leo tunasikia kwamba wako ndani, wamejifungia. Kujifungia huko ni tunda la uoga, tunda la uoga. Waliogopa kwamba yale ambayo Wayahudi walimfanya Yesu yasiwapate na wao. Wakasahau kwamba Yesu aliwaahidia kwamba atafufuka. Huwa ninapohubiri juu ya sehemu hii, napenda kuwakumbusha watu kwamba naamini kuna jamaa zenu mliwapenda sana, labda babu, bibi, lakini basi Mungu alishawaita kwao. Hebu yeyote ambaye alimpenda babu na bibi waliochatangulia anyoshe mkono. Kwani nyie wengine hamwapendi? Mliopenda eh? Sasa huyo bibi uliyempenda, kwa mfano usiku akikutembelea, kaona mwanga umejaa chumbani, akwambia mjukuu wangu njoo nikukumbatie, itakuwaje? Utapitia katikati ya ukuta usepe, utaondoka kwa juhudi zako zote. Sasa kwa nini ukimbie nao unampenda? Swala la waliokufa kurudi sio la mazoea. Kwa hiyo hatukatai kwamba unampenda, lakini sidhani kwamba unatamani arudi. Na mitume walimpenda Yesu. Sina hakika kwamba walitamani kukutana naye tena baada ya kifo chake akiwa amefufuka. Lakini hata hivyo Yesu amewatokea, na anawatokea milango ikiwa imefungwa, na anawapa ujumbe. Ila kabla ya kwenda kwenye ujumbe wa somo la Injili ya leo, turudi kwenye somo la kwanza. Mesikia kwamba mitume na wafuasi wengine wamejifungia ndani, na wakiwa wamejifungia ndani, Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya Mungu akawashukia. Hiyo nguvu ya Mungu iliwashukia katika sura mbili. Katika sura ya upepo uliovuma. Upepo ni kielelezo cha uwepo wa Mungu, cha nguvu ya Mungu. Kawashukia katika sura ya moto, ndimi za moto. Moto ni kielelezo cha uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu. Na huko kushukiwa na Roho Mtakatifu Katika vielelezo hivyo viwili kukawaletea mabadiliko. Woga ukatoka, ujinga ukaondoka, ubaridi ukaondoka, wakathubutu kutoka na kwenda hadharani kumtangaza Kristo. Maana Yesu aliwaambia, nanyi mtakuwa wafuasi wangu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo wanatoka wanaenda hadharani, wanatangaza habari njema. Na hiyo habari njema kwa kifupi kabisa ni hii: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka. Rudieni. Hebu mrudie parindime. Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu. Kwa hiyo wametoka wakaenda kutangaza habari hiyo njema, na bila kuingia kwenye makabila yaliyotajwa. Umesikia ametajwa makabila 17 waliokuwa Yerusalemu wakati ule. Sisi tutazame huo ujumbe katika mazingira ya kwetu. Ni kama vile wametajwa Wandengereko, Wamatumbi, Wasukuma, Wahaya, Wanyakyusa, Wachaga, Wapare na kadhalika. Na wote wakasema, tumewasikia wakitangaza matendo makuu ya Mungu, tumewasikia kwa lugha zetu wenyewe. Licha ya kwamba hao wote waliokuwa wanaongea walikuwa wa Galilaya, lakini wameyatangaza matendo makuu ya Mungu. Anayetangaza matendo makuu ya Mungu ni yule anayeongea lugha ya Roho Mtakatifu. Na wewe unayenisikiliza, kwa nguvu ya ubatizo wako unao uwezo wa kuyaelewa na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Haya matendo makuu ya Mungu yanaweza kuchukua sura zifuatazo. Ukweli ni moja ya matendo makuu ya Mungu. Upendo ni moja ya matendo makuu ya Mungu. Huruma ni moja ya matendo makuu ya Mungu. Haki ni moja ya matendo makuu ya Mungu. Chochote kile kimpendezacho Mungu ni tendo kuu la Mungu. Ni sehemu ya kazi ya ukombozi ambayo tunatumwa sisi wabatizwa, twende tukashuhudie, twende tukatangaze, twende tukahubiri. Katika somo letu la Injili tumesikia Yesu anawatokea mitume wake ambao kama katika somo la kwanza wamejifungia ndani, na anapowatokea anawazawadia zawadi za Kipasaka. Ameanza kwa salimu, amani iwe nanyi, lakini aliwasalimu kwa neno la Kiebrania, shalom. Naomba mrudie, shalom. Basi hilo neno shalom karibu linafanana na Kiswahili salamu, lakini sio salamu nyepesi nyepesi ya wapiga piga porojo. Ni salamu ambayo inabeba wingi wa neema na baraka. Ni salamu ambayo inadokeza Mahusiano yaliyotengemaa kati ya mtu na Mungu wake, kati ya mtu na mtu mwenzake, kati ya mtu na nafsi yake, na kati ya mtu na mazingira yake. Na hayo mahusiano yaliyotengemaa ni tunda la kazi ya Kristo aliyetukomboa kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo Yesu mfufuka anapowatokea mitume anawazawadia hilo tunda la amani, tunda la mahusiano, tunda la mafungamano yaliyotengemaa ya watu wa Mungu. Na anataka tuwe wajumbe wa huo ujumbe au salamu ya Kipasaka. Pamoja na kuwazawadia hiyo salamu ya mahusiano, anawazawadia Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Na leo tunapoadhimisha Pentekoste, Kristo mfufuka anatuzawadia Roho Mtakatifu ambaye ni pendo lake na ni pendo la Baba. Roho Mtakatifu ni pendo la Baba na ni pendo la Mwana. Kwa hiyo tunazawadiwa Utatu Mtakatifu. Tunazawadiwa utimilifu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Basi tujue hadhi yetu, tunuie kuishi kweli kama watu wa Mungu, tukitaka kwamba tuwe mashahidi wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hilo kwa nguvu na msukumo wa Roho Mtakatifu tuliokwisha kumpokea. Jambo la tatu, Yesu anapowatokea wafuasi wake anawapa utume: nendeni ulimwenguni kote mkatangaze habari njema. Nendeni ulimwenguni kote mkashuhudie kwamba Kristo ameteswa, Kristo amekufa, Kristo amefufuka, ni mshindi na mtukufu. Nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote wamjue Kristo, wamuungame, wamtumikie, wamshuhudie. Leo sisi tunapoadhimisha sherehe ya Pentekoste, sio tu kama wanasegerea, bali kama wanakanisa, tunaadhimisha kutumwa huko, tunaadhimisha kuanza kwa utume wa kanisa, kuanza kwa utume wa ushuhuda, kuanza kwa utume wa kuihubiri Injili. Tumwombe Mungu atupe neema na nguvu, uthubutu na utayari wa kutangaza bila woga, bila aibu na bila kutetemeka hiyo habari njema ya wokovu. Kifika hapo, niwatakie tena heri ya sikukuu. Nizungumze kidogo kuhusu wale watakaopata ushemasi. Hawa watakaopata ushemasi wanapewa ushemasi wa mpito. Kuna aina mbili za ushemasi. Kuna ushemasi wanaopewa watu wa ndoa, huo unaitwa ushemasi wa kudumu. Tanzania kwa sehemu kubwa hatuna mashemasi wa kudumu. Kama wapo, Watakuwa wamekuja kutoka nje au watakuwa ni watu ambao walikuwa mashemasi wa mpito alafu wakavurunda wakabakizwa kwenye ushemasi wa kudumu. Sasa hatuwaombei ninyi mvurunde, tunawaombea muendelee kukua katika fadhila, katika ufuasi na katika utumishi, kwa sababu ushemasi unawapa utume wa utumishi, wa kutumikia katika matendo ya huruma na upendo, lakini pia wa kutumikia altareni. Atakapokuwepo askofu mtamsaidia, akiwepo padri mtamsaidia, na pia mtamsaidia katika kukomunisha watu, kupeleka ekaristi kwa wagonjwa, mtamsaidia katika kuhubiri na mtamsaidia katika kufundisha imani Katoliki. Kwa kawaida ushemasi huu wa mpito huwa unadumu kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Kuanzia sasa mtakapokuwa mashemasi mpaka wakubwa zenu watakapowaombea mpewe daraja la upadre. Jijengeni vizuri, kuweni watu wa sala, kuweni wachapakazi, kuweni wasomaji mahiri wa neno la Mungu, kwa kuwa neno hilo ni ukweli na uzima. Amani ya Kristo iwe nanyi.